JACKLINE WOLPER leo kafanya yake akimwonyesha sura ya mtoto wake ambayo ilikuwa ni kiu ya mafansi wake wengi sana. Walitamani sana kuona sura ya P, lakini JACKLINE WOLPER aliendelea kuificha. Sasa leo hii tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2021 ameweza kuonyesha rasmi na kuweza kuandika historia mpya ya maisha ya mtoto wake ambaye ni P. P bwana leo hii ameweza kutambulishwa kuwa ni balozi. Ni balozi wa nini? Endelea kufuatilia vyombo vya habari utaweza kujua, lakini leo hii mimi hapa nataka kukuletea kwamba uweze kumuona P kama ulikuwa hujawahi kumuona mtoto wa JACKLINE WOLPER. Ndio huyo hapo unakaona mtoto mzuri, mtoto kichuna, mashallah. Mwenyezi Mungu awakuzie. Na hili basi limefanyika rasmi mbele ya waandishi wa habari ambao JACKLINE WOLPER aliweza kuwaita na kukaa nao mezani kuweza kuongea nao mambo mbalimbali. Lakini mbali na hapo waandishi wa habari waliweza kumuuliza maswali mengi tu, kama kwamba aliweza kuuliza kwa nini anaitwa P, na yeye basi JACKLINE WOLPER na mzazi mwenzake wakaweza kulielezea kiundani kwamba kwa nini mtoto wao amemuita P. Huyu anaitwa Pascali. Yes. Na jina hili basi baba watoto ameweza kulielezea kwamba mtoto wao amezaliwa siku ya Pasaka, na kwa wao wanaona kwamba ni zawadi kubwa sana, na wakaona kwamba hakuna haja ya kutafuta majina mengine katika vitabu. Wao wataangalia tu Pasaka inaendana na majina gani, wakaona basi wamwite Pascali. Mambo yamekuwa ni mengi mitandaoni, wengine sema mtoto mzuri lakini jina gumu, wenyewe wameshalipenda jina hilo la Pascali. Na JACKLINE WOLPER ameweza kusisitiza kwamba kwa yoyote ambaye atamuongelea mtoto wake vibaya basi atasimama naye katika vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Sasa kama ni wewe ambaye unapenda kudakua dakua mambo ya watu na kuweza kuyaongelea vibaya, mimi niko halati ndugu yangu, achana na hayo mambo, kwa sababu tu JACKLINE WOLPER amesisitiza sana juu ya hilo kwamba hataki mtoto wake aongelewe vibaya. Lakini mbali na hapo, mwanae kupata ubalozi, ameelezea kwamba yeye hajawahi kuwa ubalozi kwa balozi wa kampuni yoyote, na kwa sasa basi ameamua kwamba sasa mwanae aweze kuanzisha hilo kwa balozi na atalisimamia kwa sababu P ni mdogo. Kwa hiyo yeye P, mama P na baba P watasimamia akaunti ya mtoto wao na kuweza kuposti vitu mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo ubalozi wa mtoto wao. Na kweli mimi naifurahia kapo yao, ni nzuri, wanapendana, wana testi fulani hivi. Jana kuna clip ambayo ilitembea sana akionekana JACKLINE WOLPER akiwa kitandani yeye na mzazi mwenzake wakiimbiwa na kupigiwa gitaa. Watu wengi waliongea mambo mengi sana, lakini yote kwa yote kwamba wao ndio maisha yao ambayo kwa sasa wanayafurahia, utake usitake, kwamba wao ni maisha yao yako hivyo. Basi hongera sana kwa JACKLINE WOLPER, hongera sana kwa baba wa mtoto wako, hongereni sana kwa kupata mtoto mzuri. Mtoto mzuri anafanana na baba kidogo, anafanana na mama kidogo. Kwa hiyo P ndio huyo, na kama mlikuwa hamjui basi huyo ndio mtoto wa JACKLINE WOLPER. Mwite P au mwite Pascal. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Tuty TV, asante kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe, lakini kama bado, pembeni ya video hiyo kuna maandishi mekundu, bonyeza hapo, itakuja alama ya kengele, pia ibonyeze ili uweze kuwa wa kwanza kupata story zetu mbalimbali. Asante, na weka nukta kubwa, lakini baadaye baadaye nitakuletea story.